Bwana Yesu asifiwe jamani. Nataka nikwambie kuna wakati nakwambia moyo wako ukishikwa maisha yako yamefanya nini? Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4:23. Biblia inatuambia hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote. Sasa hapa kwenye vyote, yaani kwa nini nilinde moyo nikaache kulinda mke wangu, nikaache kulinda fedha, kwa nini nilinde moyo kuliko vyote? Elewa hapo. Kuliko vyote uvi? Yaani ni bora uache milango wazi wezi waibe vitu vyote, lakini wasiibe chochote, wasiibe mawazo yako, wasiibe hisia zako, wasiibe mitazamo yako, wasiibe imani yako, wasiibe dhamiri yako, wasiibe nia yako njema iliyoko ndani yako. Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana ignore things, protect heart. Kuna nini? Nataka nikawa najiuliza swali wakati na meditate kwenye hili neno. Kwa nini nilinde moyo? Ngoja nikwambie. Moyo ni kitovu cha maisha ya mtu. Andika. Moyo ni kitovu cha maisha ya mtu. Moyo ukiharibika, mambo yako yote yameharibika. Moyo ni kitovu cha maisha ya nani? Moyo ni kitovu cha maisha. Umeshaandika? Nikueleze kitu. Hivi wewe unajua kwamba maamuzi yako ya leo yanategemea na hali ya moyo wako ukoje siku ya leo? Maamuzi yako yoyote kwenye maisha yanategemea na hali ya moyo wako kwa wakati huo ilikuwaje. Narudia tena, maamuzi yoyote kwenye maisha yako yanategemea huo wakati ambao jambo limekuja, moyo wako ulikuwaje. Kuna mambo mazuri yalikuja kwako yalikukuta ukiwa umejeruhiwa. Kuna mambo mazuri yalikuja kwako yalikukuta ulishaumizwa kabla ya hao, hata wale ukawakataa. Maamuzi yako ya sasa yanategemea hali inayoendesha moyo wako kwa wakati huo. Moyo ni kitovu cha maisha ya mtu fulani. Hivi unajua kilichoko ndani ya moyo wako ndicho kinaendesha maisha yako. Niwaulize swali, mwaka wa jana uliwaza kufanya nini mwaka huu? Mwaka wa jana uliwaza kufanya nini mwaka huu? Yaani ulikuwa unasema nikiingia 2025 Mungu anisaidie nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Hayo ni mawazo yako ndani ya nini? Ya moyo. Na mengine inawezekana umeyatekeleza, mengine hujafanya nini? Lakini uliyawaza. Si ndio?